Tupo katika msimu wa rafiki anaitwa Diana Lucas na leo tunasonga mbele. Jana kuna mahala ambapo tumekwama. Ndio Diana alipopata nafasi ya kutueleza. Diana ametuambia imefika wakati jambo ambalo mara zote mama amekuwa akimpambania, akilipa nguvu. Diana anasema ni jambo la yeye kufunga ndoa na yule mwanaume wake. Anasema jambo hili limekuwa na nguvu sana katika mikono ya mama. Diana anasema mama amekuwa akilipa nguvu kweli kweli. Diana anasema lakini tumeanza maisha sasa rasmi. Na Diana anasema maisha yetu, unajua tena maisha ambayo sasa tuko watu wawili. Diana anasema mimi nachokishangaa ama kinachonishangaza kutoka kwa mama yangu. Diana anasema kitu ambacho kinanishangaza ni pale tu mama anaponieleza kwa mfano maendeleo ama mipango kuhusu biashara ama chochote ambacho nakifanya. Namueleza mama sasa, kwa sababu tupo wawili, yani sasa hivi tuko mimi na mwenzangu, lazima tushirikiane kwa pamoja. Lakini Diana anasema mama ananiambia, yani wewe utafanikiwa. Yani mama anatumia kauli ya sio wingi tena, yani mimi nitafanikiwa, sio kwamba mtafanikiwa. Kwa hiyo Diana anasema sentensi kama hizi zimekuwa zikipata nafasi sana kutoka kwenye kinywa cha mama yangu. Diana anasema lakini tunapata wakati mwingine wasaa wa kupata zawadi, yani unapoenda katika mizunguko yako. Diana anasema ni mimi ni mtu ambaye nimekuwa napenda sana kutumia zawadi, yani kumtumia mama wa Amos, yani mama mkwe, yani mama wa mwanaume wangu. Diana anasema lakini siku hii baba, yani baba wa Amos, baba mkwe aliponipigia simu akaniambia vitu vyote ambavyo nimekuwa nikivipeleka vimechomwa moto, yani mama anavichoma, yani mama yake na Amos anavichoma moto. Leo Diana ana nini cha kutuambia? Diana anasema siku ambayo baba amenipigia simu, yani baba mkwe amenieleza kwamba nifike nyumbani. Diana anasema nimefika nyumbani, lakini lengo ni baba yake Amos ananieleza kwamba ni kuweka upatanisho, kwa sababu mama ananichukia kweli kweli. Yani mama anaichukia familia yetu kweli. Mimi sijui, Diana anasema mimi sijui. Lakini hata baba jambo hili linamshangaza sana. Na hata kwenye harusi, kwenye matukio yote, mama huyu hakutaka kuwepo, yani alikataa kabisa. Ndio Diana anasema siku hii nimepata nafasi ya kufika. Oh, Diana anasema huyu mama alinifukuza kweli kweli. Yani nafika tu hapa, maana mara zote nikipeleka zawadi anaposikia mimi nafika ama mimi ninakuja, mama amekuwa anaondoka, yani hataki kunipokea, hataki kunitazama. Ndio sasa Diana anasema siku hii mimi nimefika hapa, mama huyu yuko hapa nyumbani. Diana anasema mama huyu ananiambia mimi ndio mama yake Amos. Mimi ndio mama yake Amos. Hapa hutoingia. Wewe binti, hapa kwangu hutoingia, kwenye hii nyumba hutoingia. Toka, hutoingia kwenye hii nyumba. Nyinyi ni watu wabaya sana. Mnataka mumtoe mwanangu. Na siku mwanangu atakayoanguka mtamla nyama. Diana anasema sentensi kama hizi zinanishtua, yani zinanitisha. Diana anasema huyu baba akasema hapana. Unamwambia maneno gani mtoto? Kwa nini unaeleza vitu kama hivyo? Diana anasema huyu mama akasema ndio maana ujue mimi ni nani, mimi ni mama. Si unaona? Wasifikiri hata watapata mtoto, miaka nenda miaka rudi, hawataka wapate uzao kabisa. Mimi ndio nimemleta Amosi kwenye hii dunia. Sitakubali kabisa, hawatapata mtoto wa watu. Hawezi wakaendelea kuzaa kizazi chenye laana, uzao wenye laana. Hii familia sio nzuri. Baba Amos, familia sio nzuri. Huyu binti atoke hapo mlangoni, atoke, atoke. Diana anasema yani sikia neno kukataliwa, yani mimi nakataliwa sasa, sio kwa maneno, yani live live hapa, yani sio kwa tetesi unazipata mtaani. Mama mkwe, yani ananikataa hapa hadharani kabisa, na mimi nitoke hapa mlangoni, sitaingia. Diana anasema nakumbuka hii siku huyu baba akamwambia, unajua kumuita Diana hapa mara zote mmekuwa mnapishana. Diana anasema huyu mama akasema sio kupishana, sitaki kukutana na hii sura, simtaki huyu binti. Diana anasema huyu mzee akasema mimi ndio baba, nataka nisikilizwe, nimemuita mimi, nataka haya mambo tuyazungumze. Kwa nini unamchukia mtoto wa watu? Analeta vitu unavichoma moto, analeta vyakula hutaki kabisa vitumike, ila Amosi anapokuja, Amosi anapoleta chochote unavipokea. Sasa hawa huoni kama ni mwili mmoja? Unaona ni sahihi kupokea vitu anavyoleta Amos alafu Diana upokee? Si kitu kile kile. Kwa nini unamchukia huyu binti? Kwa nini hutaki kumuona? Diana anasema huyo mama akasema kila siku naimba wimbo. Unataka kujua kwa sababu zipi namchukia huyu binti, huyu Diana huyu? Hawa, hii familia si ya kichawi. Wewe huoni kama hawa wanataka kumtoa mtoto wako? Baba Amos, unapokea vitu, unafurahia vitu, lakini mtoto wako yupo katika familia sio nzuri. Diana anasema huyu mzee akamwambia, wewe unajuaje? Wewe ndio unajua kuona uchawi, unajua kuona vitu unavyovitizama. Watu wamebarikiwa, nyumba za watu zimebarikiwa. Unatumia sentensi ngumu kiasi hicho. Ushawahi kupata mafua? Ushawahi kuumwa chochote? Kwa nini unazungumza vitu vibaya kiwango hiko? Diana anasema huyu mama akasema, Mungu wangu mimi ni mwaminifu. Yaani mimi sio kwamba nazungumza vitu vya hovyo hovyo. Mimi sio chizi. Haya, mimi nawapisha, siwezi kukaa hapa. Diana anasema huyu mama alinipiga kikumbo, akatoka hapa mlangoni. Diana anasema kitu ambacho nimekitazama, yaani ni kitu ambacho naona kinajirudia kwenye akili yangu, yaani kinaniumiza kweli kweli. Ni kitu ambacho kinaniumiza katika moyo wangu sana. Ndio, kuna mambo ambayo nyakati ambazo mama amekuwa akinituma vitu, kwa mfano kunituma nguo ya Amos, na baadhi ya marafiki zangu ambao nimepata nafasi ya kuzungumza nao wananieleza haya mama yake na Amos anayoyazungumza sio wa kwanza kuyasema. Nimekuwa nikiyasikia hata kwa marafiki zangu pale ninapowaomba ushauri, kwa nini mama ananituma hiki? Kwa nini familia yetu ipo katika mfumo huu? Yaani tuna kipato, familia ina uwezo lakini haisaidii familia, yaani haisaidii ndugu. Ni marafiki tu wanakula maisha, yani wanaenjoy. Ndio, au mtu wa nje, lakini sio ndugu, upande wa baba au upande wa mama. Ndio, na mara nyingi marafiki napowaeleza wananiambia kitu ambacho mama yake Amos anakisema. Lakini Diana anasema mimi nakiona kwangu kinanijeruhi sana. Diana anasema siku zimesonga. Hii siku nimepata nafasi ya kuzungumza na Amos. Diana anasema lakini Amos ananiambia mimi sioni kama kuna nguvu ama kuna kitu ambacho kinaweza kutokea pale ambapo sisi wawili tumeshikamana. Diana anasema Amos ananiambia maneno ya mama yasikukatishe tamaa. Mimi sina kupenda wewe. Wewe si mke wangu, tena ni mke wangu ambaye tumefunga ndoa. Sasa mbona una mashaka? Kila siku unatoa machozi hapa, mama amekuita mchawi, mama amekuita mchawi. Diana anasema ndo hapo Amos uniambie mume wangu, jamani, ukinitazama mimi ni mchawi. Tangu uko na mimi umeona nini kibaya? Unanionaje Amos? Yaani unaponiona mimi unaonaje? Yaani unanitazamaje? Unapomuona mamangu huwa unamuonaje? Kwa nini watu wanatuona sisi ni watu ambao ni wabaya? Amos anasema mimi sijui, mimi naona mko sawa. Unajali maneno, usisikie maneno. Naona mko sawa. Diana anasema. Diana anasema nyakati zinasonga mbele, lakini amani sasa hakuna. Yaani hizi familia ni kama Yani ni kama tunakutana na chui, yani hakuna amani kabisa. Diana anasema lakini kwa upande wa biashara zangu mimi zinachanganya kweli kweli. Ndio, yani mambo yanakwenda vizuri kweli kweli. Diana anasema naikumbuka siku hii mama akaniambia kitu. Diana anasema siku hii mama akanieleza, sasa wewe Diana umekuwa wa kimataifa. Umekuwa wa kimataifa. Na tamani sasa uweze kuongeza ujuzi, uweze kupata ufahamu zaidi, sio ujinga kusoma, yani uongeze zaidi elimu, upate zaidi, kwa sababu biashara yako sasa imekuwa, wewe ni mtu na ni mtu ambaye tunakutizama, yani ni binti ambaye nakupenda sana. Nawapenda watoto wangu wote. Diana anasema nikamwambia mama, ni kweli mawazo yako ni mazuri, lakini mama, kuna watu wananieleza kwamba ndio nipo katika ndoa, lakini wewe mama umekuwa kama vile ndo dereva wangu. Yaani unanicontrol sana mama. Jambo la kuhusu mimi kusoma, kuhusu mimi sijui natakiwa nifanye nini, ni mambo ambayo natakiwa nijadili mimi na mume wangu. Lakini mama, watu wananiambia wewe unaniendesha sana. Diana anasema mamangu akaniambia, Diana, mimi nimekuwa mbaya tena. Yaani mimi nimekuwa mbaya. Wewe unasahau kwamba mimi ndio nimekusaidia ukampata huyo Amosi. Sasa nimekuwa mbaya tena. Mimi kukwambia mama kumwambia mtoto wake kwamba nataka nikuone huko pazuri zaidi kuna ubaya. Diana anasema nikamwambia mama, lakini sina amani. Sina amani mama, tunaitwa sisi wachawi, yani tunaitwa, yani sisi mama tunaonekanaje sijui. Yani mama sijui tunaonekanaje, familia yetu tunaonekana ni kitu cha ajabu sana. Diana anasema mama akaniambia kitu, akaniambia ndio maana nikakwambia maneno ya watu wa kuongea, watu wa kawaida kawaida, wewe umekwenda shule, unatakiwa uzidi kusoma tena. Kuna chuo kizuri, kuna vyuo viko vingi sana, lakini hiki chuo naamini ukikipata, ukienda huko Diana, utakuwa ni mtu ambaye unaelewa nini maana biashara na utakuwa umeongeza zaidi ujuzi. Sio vibaya kusoma, sio vibaya, pesa ipo, sio vibaya. Diana anasema nikamwambia mama, mimi niondoke nje ya nchi hapa, nimwache mume wangu, nimwache Amosi. Diana anasema mama akaniambia kitu, akasema sasa wewe hakuna shida, kwa sababu mara zote umekuwa unasema Amosi asimamie shughuli zako, basi ndo wakati sahihi wa Amosi kubaki hapa asimamie mambo yako, wewe uende ukasome. Diana anasema nikamwambia mama, lakini mimi sioni kama kuna vingi navyovitaka sasa hivi, nimeshaingia kwenye familia, natosheka na hapa nilipo, natosheka na kipato nachokipata na biashara yetu Mungu anatujalia, sijaona kama kuna ulazima sana. Ni hapo baadaye mama. Mama akasema hapana, lazima ukasome ukaongeze zaidi uelewa. Yaani natamani iwe hivi. Wewe lifikirie tu Diana, lifikirie. Lifikirie. Diana anasema nikamwambia mama ni kweli, lakini sio kwa sasa basi. Unajua bado nipo katika kipindi ambacho natamani kuwa karibu na mwenzangu. Natamani niendelee, tunatamani kuendelea kufanya mambo mengi mimi na mwenzangu, hasa ya kimaendeleo tukiwa pamoja. Kaumbali haka sio kazuri sana mama, bado mapema sana. Diana anasema mama kaniambia hata sisi pia kuna wakati tunakaa mbalimbali, wewe mwenyewe shahidi, na vitu vinatokea na nyinyi mkasoma. Mapambano hayataki kuangalia mambo kama hayo. Diana anasema hazikuwa habari njema pale nilipopata nafasi ya kushare na mume wangu. Diana anasema nilipopata nafasi ya kusema naye, mume wangu hakulibariki ile wazo, akaniambia hapana. Yaani sioni kama kuna usahihi katika hili. Mama yako amekuwa na kuendesha sana. Diana anasema mume wangu akaniambia, unajua sitaki niamini maneno ambayo mama amekuwa akiyasema. Sitaki niamini hivyo vitu ndugu zangu wamekuwa wakiyasema. Lakini punguza speed, yani punguza sana kila kitu mama ameniambia, mama amenishauri, mama amesema.
Mama amesema. Diana, mimi nimeoa mwanamke mmoja, sio nimeoa watu 10. Diana anasema mwanaume alikuwa mkali kweli kweli. Akaniambia unanivuruga sana. Sasa na maana yangu mimi ni nini? Yaani mimi sina sauti, ni mama kasema, mama kasema. Mama kasema natakiwa nikasome. Mama kasema hapana. Hapana, sasa hivi wewe uko kwenye himaya ya mtu, yani uko kwangu mimi. Lazima nisimame na katika nafasi yangu. Diana anasema nikamwambia ni kweli, lakini pia mama ameongea, sio kwamba ameongea pumba. Ameongea pia kitu cha msingi pia Amos. Nikamwambia ndio. Amos anasema ndio unafahamu. Lakini sio kila kitu mimi pia ni lazima mimi nibariki jambo. Diana anasema haikuwa rahisi. Lakini sijui, mimi sijui mpango wa mama, mimi sijui. Lakini mama amekuwa akinicontrol kweli kweli. Oh, vuta ni kuvute ni nyingi. Diana anasema lakini ulifika wakati kila kitu mama akafanikisha mpaka chuo, mpaka nchi ambayo mimi nitafikia, ambayo naenda kusoma iko chuo. Diana anasema kila kitu kinafanyika. Diana anasema mume wangu alikubali, lakini ni kwa mbinde kweli kweli. Manunguniko ni mengi, mama yako anakutawala, mama yako anakuendesha, mama ndo kila kitu. Familia hii hatuwezi kuendelea, tazama hatuna muda hata kukaa kupanga mambo yetu, kusoma kupo tu. Diana anasema mambo yalikuwa mengi kweli kweli. Diana anasema lakini safari ikapangwa na mimi nikasafiri. Diana anasema nikasafiri na mume wangu nimemwacha katika manunguniko sana, pamoja na kwamba alikubali kwa sababu tu ya nguvu na sauti ambazo niko nayo mimi na pamoja na mama. Lakini Diana anasema mume wangu huyu mwanaume hakuridhia. Diana anasema nikasafiri, na Diana anasema unajua mataifa tena yanatofautiana huku na nilipo mimi. Diana anasema baada ya kusafiri katika taifa ambalo mimi nimekuja kwa ajili ya kuendelea na masomo yangu, Diana anasema yani mawasiliano mara nyingi lazima tutumie vifaa fulani vya kuendelea kuwasiliana. Simu mara nyingi sana lazima tuwe karibu, niwe karibu na mume wangu niendelee kuwasiliana naye sana, yani kupitia internet lazima tuwasiliane. Diana anasema lakini kila siku tunapowasiliana na mume wangu, Diana anasema mume wangu ni mtu wa kunieleza tu kwamba sina amani kabisa na hatua ambayo umeipiga, yani katika namna ambayo umekwenda huko, mimi sina amani. Diana anasema ni kweli, mimi niko chuo na mimi najua niko sehemu sahihi kwa sababu niko sehemu ambayo nimefuata na ninakifanya kile ambacho mimi nimekifuata. Diana anasema huyu Amos ni mume wangu na ni mwanaume ambaye mimi ninampenda kweli kweli. Diana anasema kwa hiyo umbali mimi unanifanya nimtafute mara kwa mara. Sasa kwa sababu majira na nyakati yanatofautiana. Kwa mfano, huku nilipo mimi panapokuwa usiku, yani kama ni usiku, basi huko Tanzania pengine anapomtafuta Amos ndo kama ndo tuseme ndo asubuhi, yani kuna mapishano hayo. Kwa hiyo Diana anasema siku zote tangu nipo huku napowasiliana na Amos ananiambia hana amani kabisa. Ndio. Haya anatueleza rafiki anaitwa Diana katika safari ya maisha yake. Diana anasema kuna mazoea tumeyaweka katika upande wa mawasiliano. Ndio, kuna mazoea ambayo tumeyaweka mimi na mwenzangu. Unajua ipo hivyo kutokana na umbali, kutokana na namna ambayo lazima tuwasiliane. Diana anasema katika mazoea ambayo tumeyaweka ya mawasiliano, nilianza kuona kuna baadhi ya mambo yameanza kubadilika. Ndio, kutoka kwa mwenzangu. Yaani unajua tuko mbali. Kwa hiyo kuna namna ya mawasiliano. Diana anasema kuna vitu niliona vimeanza kubadilika. Diana anasema kwa mfano ukaribu sio tena kama hapo mwanzo nilipokuja huko. Diana anasema kuna wakati namtafuta hapatikaniki. Yani Vyanzo vyote vya mawasiliano ambavyo navitegemea kumpata Amos mume wangu, yaani sio kawaida ndani ya siku 3 vinakuwa vipatikani, yani simpati. Ndio, sio kawaida yake. Diana anasema nilipata nafasi ya kuzungumza na mama. Diana anasema nikamwambia mama, unajua nashindwa kuelewa, simpati Amos siku ya 3 sasa, na naona tu kimya tu, yani kawaida, yani unajua hata kama kuna changamoto mama pengine singetafuta njia yoyote ya kuwasiliana na mimi. Diana anasema nakumbuka mamangu akaniambia kitu, akasema huo unaitwa wivu. Ushaanza kupata wivu. Hebu soma huko. Amos yuko salama. Yuko salama kabisa na yuko sawa kabisa. Na shughuli zinakwenda vizuri kwelikweli, biashara zinakwenda vizuri. Wewe soma. Nikamwambia mama, lakini unaona ni sawa. Sasa kama yuko salama anawezaje kuendelea na shughuli zingine? Yeye anaendelea kufanya kazi tu, ina maana hana mawasiliano sasa hivi. Mama, sijakuelewa. Diana anasema mama akaniambia kitu. Usijali. Mimi nitapata nafasi nikiwa karibu na Amosi, tutatumia simu yangu. Diana anasema nikamwambia mama, kivipi? Yaani mume wangu unapowasiliana naye nitumie simu yako? Kivipi? Diana anasema mama akaniambia, sasa mimi ndo namjua Amosi na nimekufanyia mpango mpaka akawa karibu yako. Kuna shida gani? Mimi ndo nitakwambia kuna nini kimetokea na utaongea naye kupitia simu yangu. Lazima nionane naye na lazima nimpe simu yangu muwasiliane. Atakwambia nini sababu. Nikamwambia mama, wewe umeanza kujua sababu kuliko mimi mke. Yaani wewe umeanzaje kujua sababu ya kutompata mimi huyu mwanaume? Inakuwaje mama, sijaelewa. Diana anasema sikumuelewa mama anachonieleza. Diana anasema mama anacheka tu, anasema yani wewe kinachokusumbua Diana ni wivu. Yaani unapata pressure kweli kweli. Nitakutafuta, nitakutafuta tuongee na Amosi. Diana anasema kweli hii siku ni siku ambayo mama amenitafuta na kupitia simu ya mama mimi nikazungumza na Amos, yani mume wangu. Nikamwambia inakuwaje unatumia simu ya mama wewe, mbona hakuna mawasiliano? Amos, nini kimetokea? Diana anasema Amos, nakumbuka akaniambia kitu, akaniambia nipo hapa na mama, sasa sijui nitoke tuzungumze kitu. Diana anasema nikamwambia Amos, unaongea na mimi ama unaongea na mtu mwingine? Diana anasema Musa akaniambia nazungumza, lakini kwa mbali nasikia anazungumza na mama. Yaani anamwambia nataka niongee na Diana. Nasikia mama anamwambia ongea hapa hapa. Ongea hapa hapa. Diana anasema nikamwambia mbona siwaelewi? Mbona siuelewi mchezo ambao unaendelea? Nini kinaendelea hapo? Amosi. Diana anasema Musa ananiambia na mbona sikuelewi kuna nini hapo? Oh, nikitazama timu yangu imekimbia kweli kweli.